Rais wetu ni mtu anayeishi kwa kufuata sheria. Kwa hiyo na ni mtu anayependa haki. Kwa hiyo wale ambao wanapenda kupindisha sheria, wanapenda kutenda uovu, wanapokutana na sheria, kwa sababu waishazoea kutokukutana na sheria, ndio hao ambao utawasikia wananungunika ama wanalialia. Lakini kwa mtu ambaye anatenda sheria mpaka sasa anajivunia kwamba amepewa rais na Mungu, na huo ndo uhalisia. Niwaambie tu kwamba kama hawajui madikteta waende upya tena wafuatilie dikteta anakuwaje. Mimi nikwambie hata kwa maeneo ambayo tumewahi kuona yakiwa na viashiria vya kidikteta, kwanza mtu tu kusema huyu ni dikteta, kwanza anakuwa alishakimbia kwenye hiyo nchi. Sasa utawasikia wanaosema hivyo huku wako na soda zao, wengine wako disco, wengine wako wapi, wako na ratiba zao za kila leo, wanafurahia maisha huku wanasema hivyo. Na utaona utawala wa sheria unaendelea. Rais hajatoa hukumu hata moja. Vyombo vinaendelea kufanya kazi, kila chombo kinafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria. Huo ni utawala wa sheria. Lakini kwa maeneo ya ambayo yaliwahi kuwa na madikteta ambao sisi tunawajua, watu wanachukuliwa. Kuna watu waliwahi kunyongwa uwanja wa Taifa, na anayesimamia zoezi hilo ni kiongozi yeye mwenyewe. Yaani hawajapitia hatua ya mahakama yeyote ile, ila kiongozi mwenyewe ameitisha yule na yule na yule na yule, waleteni uwanja wa Taifa pale. Haya, anasema haya, nyonga hao hapo. Tumeshuhudia katika baadhi ya vitabu, tumeshuhudia maeneo mengi ya mataifa ambayo yalikuwa na historia za madikteta. Kwa hiyo nasema hao watu ambao hawajui labda dikteta anakuaje, wasichanganye udikteta na utawala wa kufuata sheria. Huu ni utawala wa kufuata sheria, kwamba mtu anayekiuka sheria anakutana na mkono wa sheria. Mtu anayefanya makosa anakutana na sheria. Ndio maana unaona kila aliyefanya makosa mpaka sasa anafikishwa katika mkono wa sheria. Au amefanya ufujifu wa mali za umma bila kujali utajiri wake, anafikishwa katika mkono wa sheria. Huu sio dikteta, ni utawala unaosimamia haki za wanyonge. Ni utawala unaosimamia sheria inasemaje. Ukishakiuka sheria, uwe tajiri uwe maskini, unafika kwenye mkono wa sheria.